Asante sana, Mungu akubariki. Tunafurahia uwepo wako. Na Mungu wa mbinguni akukumbuke siku zote. Twende sasa tuelekee kule. Kabla kuingia kanisani tuangalie.
Tunaye mtumishi wa Mungu hapa, mbeba maono wa kanisa la EAGT Mlima wa Faraja, ameambatana na mheshimiwa mgeni rasmi. Hakika ni siku ya furaha sana. Karibu sana Bishop.
Amen. Asante sana.
Bishop, ni siku ya furaha sana na wewe ndio mbeba maono wa kanisa la Mlima wa Faraja. Vijana wa Utukufu Kwaya ni vijana wako. Una jambo gani la kuzungumza kwa habari ya siku ya leo?
Siku ya leo ni siku kubwa, na kwa sababu vijana ni watumishi wa Mungu ambao Bwana anawatumia katika uimbaji. Wana nyimbo nzuri ambazo kimsingi katika zamani hizi za utandawazi wanahitaji kuzipeleka mbele zaidi ili dunia waweze kupokea neno la Mungu kupitia uimbaji wao.
Ni maneno ya busara sana ya askofu wa jimbo la Temeke. Tusogee kidogo kamera ituone. Ni maneno mazuri sana ya hekima ya baba yetu Bishop Aidan Mabuga, askofu wa EAGT jimbo la Temeke. Tunashukuru sana baba, umeambatana na mgeni wetu. Labda utuambie mgeni wetu ni nani, ametoka wapi, ili waweze kumjua watazamaji wetu.
Nizungumze na watazamaji popote walipo. Kwaya yetu ya Utukufu leo inafanya uzinduzi na kutambulisha nyimbo zao nzuri sana ambazo naamini kuzisikia wewe mwenyewe utakubaliana na mimi kwamba ni nyimbo nzuri, zina ujumbe mzuri, maudhui mazuri kwa ajili ya kusaidia watu wapokee uponyaji na kumjua Mungu. Lakini katika uzinduzi huo tumeambatana na mtumishi ambaye ni mgeni rasmi. Siwezi kueleza mengi kuhusu yeye kwa sababu yupo, atakwenda kueleza mwenyewe. Nichukue nafasi kumkaribisha. Karibu sana mgeni rasmi. Kama cha kuzungumza, watu wanakutazama kwa TV, karibu sana, wajue jina lako na mambo mengine.
Asante. Kwanza naomba nikushukuru Baba Askofu. Kwa majina naitwa Aidan Damian Mlawa. Mimi ni mtoto wa familia duni iliyozaliwa kwenye kipato kidogo, lakini msimamo wangu mimi ni kumcha Mungu na kushiriki na watu katika ibada mbalimbali ili kuweza kumtukuza Mungu, kwa sababu tu sisi ni wanadamu, tunaamini penye Mungu hakuna ambacho kitashindikana. Kwa nafasi yangu ya majukumu yangu, mimi ni mkurugenzi kwenye kampuni ya John Galt Hauliers Company Limited ambayo inajishughulisha na usafirishaji, ambayo inamiliki magari zaidi ya 300. Asanteni.
Bila shaka mmemsikia na mmesikia jina lake. Kwa hiyo leo ni siku ya furaha sana. Kuna mambo ambayo Mungu atamtumia pamoja na wote umati uko mahali hapa. Sababu leo ni siku kubwa, tunatarajia makubwa pia. Mungu wa mbinguni awabariki watazamaji wetu popote pale mlipo. Amen.
Mtazamaji, ninaamini sasa umesikia nini ambacho kinaendelea. Hakika ni siku ya baraka, ni siku ya furaha. Ninawakaribisha watu mbalimbali, lakini pia nitumie fursa hii kukaribisha wewe mkazi wa Dar es Salaam unayepatikana maeneo yote ya mji wa Dar es Salaam. Karibu sana kanisa la EAGT Mlima wa Faraja. Hapa tunamhubiri Kristo na Kristo Yesu anapokea utukufu, watu wanafunguliwa na injili ya kweli ya siku za mwisho. Tunashukuru sana, kanisa hili ni zuri. Tunapatikana Tazara Mchicha, kama ambavyo tumemtambulisha askofu wetu Bishop Aidan Mabuga, mbeba maono wa kanisa letu. Tunapatikana Temeke, maeneo ya Tazara Mchicha, baada dakika chache sana kutoka katika kituo cha magari cha veterinari ama barabara ya kwenda Gongo la Mboto, katika kituo kinachopatikana pale Mchicha. Tunakukaribisha sana katika uzinduzi wetu. Tunashukuru sana wageni wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru sana. Asante sana Mheshimiwa Askofu, tunasema asante kwa uwepo wenu. Karibuni sana EAGT Mlima wa Faraja.
Chapa tena makofi ya shangwe kwa furaha. Haleluya! Amen. Naomba mketi katika uwepo wa Bwana na Baba Askofu, itifaki imezingatiwa. Haleluya. Wazee wa kanisa, Mungu awabariki sana na wapenda. Amen. Uamsho kwaya wawe najiandaa.
Kwa majina naitwa Aidan Damian Mlawa. Kwa dhamira ya pekee ya kimoyo, kwanza kwenye mwaliko huu, baada ya kukutana na askofu ambaye ndio askofu wa kanisa hili la EAGT aliyefanana na jina langu, nilijua mahali hapa ni kweli Mungu ametuongoza. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, mimi naamini kila jambo ambalo Mungu analiongoza daima huwa linakuwa na mafanikio. Nimejitambulisha kwa majina matatu, lakini isisahaulike kwa majina yangu kwa sababu mimi nimezaliwa familia duni, lakini Mungu hakuniacha. Ninasema hivi kwa sababu mimi ndiye ambaye mnanisikia, anaitwa Aidan Mlawa, mdau wa maendeleo jimbo la Kilolo. Ukiingia kwenye YouTube utanikuta, na ndio maana nimesimama hapa, na ndio mkurugenzi wa kampuni inaitwa John Galt Hauliers Company Limited ambaye inamiliki zaidi ya magari 200 Tanzania. Ndugu zangu wapendwa, mimi ni Mkristo wa kweli. Pamoja na kuzaliwa kwenye familia duni, sikumwacha Mungu. Nilimtegemea Mungu na niliamini ipo siku nitafika, na ni kweli naendelea kuelekea, sijafika bado. Siku ya mwaliko nilikuwa pia na mikutano zaidi ya mitatu ambayo ilitakiwa nihudhurie siku ya leo, lakini nilimuomba sana Mungu anipe kibali cha kushiriki pamoja na ninyi. Ndugu zangu wapendwa, haikuwa rahisi kufika siku ya leo, lakini kwa sababu Mungu anatuongoza na leo tumefika. Wakristo mmependeza. Kwanza tumpigie makofi Bwana Yesu. Mimi natokea mkoa wa Iringa. Maisha yangu na familia ninaishi wilaya ya Kilolo, eneo moja inaitwa Ilula. Biashara zangu na shughuli zangu zote nafanya hapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo sikuja na familia kwa sababu familia pia nao ni watumishi wa serikali. Ndugu zangu wapendwa, nimesimama hapa kuungana nanyi kwa kuwa tunazindua kwaya hii ambayo imeimba leo vizuri sana. Mimi kwanza niseme wanakwaya kama hawa duniani si rahisi kufanya kazi walioifanya, lakini kwa sababu Mungu amewatawala na waongoza ndio maana mmefanya hivyo. Kwa hiyo niwatie moyo, niseme endeleeni kusimama, sikilizeni maandiko, mjifunze, msimame zaidi kumwombea baba yetu Askofu Aidan Mabuga kwa sababu ndiyo kiini. Ndugu zangu wapendwa wa Kristo, kuweni na imani. Kama mchungaji wetu alivyosema, mchungaji Mariga anasema tusiwe watu wa kuhamahama, tunatakiwa tuwe msimamo mmoja. Sisi baba yetu ni mmoja, ni Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, siku zote maisha ya binadamu yamepangwa kwa wakati, lakini sisi ni maskini wa fedha, ni matajiri wa roho kwa sababu tunamwamini Bwana Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, kiukweli siwezi kusema mambo mengi zaidi. Mengi nimeanza kusema kutoka mwanzo. Furaha na shauku niliyokuwa nayo, mara nyingi nimekuwa napita hapa. Mimi mara nyingi naingia FICD hapo kufanya vikutano na hawa wafanyabiashara, lakini sijawahi kuamini au kuona kwamba eneo hili lina kanisa nzuri kiasi hiki, lina waamini wazuri, lina wapendwa ambao wanajua Mungu, wanamtumia Mungu katika Kristo. Barabara hii ya katikati nimekuwa naitumia mara kwa mara, lakini siku ya leo baada ya kuambiwa kuna kanisa sikuamini kwamba hivi, kwa nini sikuwa nafika siku zote, lakini naamini siku zote ilikuwa ni siku pekee ya kunipa thamani mimi kama mgeni rasmi nisimame mbele yenu ili niweze kushirikiana siku ya leo. Ndugu zangu wapendwa, kwanza niwapongeze sana viongozi wa kanisa, pia niwapongeze waumini wote wa Kristo na wale wote ambao mmekuja leo kushiriki kwenye uzinduzi wa kwaya hii.
Hawa vijana wameimba vizuri sana, ni vijana wenye nguvu. Ni kweli Yesu Kristo anaye moyoni na bado atawaongoza, lakini niwatie moyo. Mwanzo mmekuwa mnaniita mgeni, mimi naomba niitwe mwenyeji. Sababu ya kuitwa mwenyeji ni nini? Kama nitabaki kuwa mgeni, manake simtambui Yesu Kristo. Nahitaji kuwa mwenyeji kwa sababu nimeingia ndani ya kanisa, mmeniamini, mmenishirikisha, na mimi sasa si mgeni rasmi, bali ni mwenyeji. Lakini vile vile kama itawapendeza kwenye kamati ya kanisa hili, basi ilione kwamba na mimi yawezekana nikawa mshauri au mzee wa kanisa, niendelee kushiriki pamoja na ninyi. Ndugu zangu wa Kristo, furaha mliokuwa nayo kwa sababu Bwana Yesu na damu yake Yesu Kristo inatawala mahali hapa, na sisi hatutomuacha kamwe, kwa sababu uzima na uhai ni kwa Bwana Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, mimi nakwenda kuzindua kwaya hii. Kitu cha kwanza ningeomba kama kuna flash niwekwe mezani, walau nitolee ushahidi. Kama flash ipo nipewe niione, ili nishuhudie kwa Bwana Yesu Kristo na kuiombea baraka hii flash, kwa sababu ndio iliyobeba uzito wa jambo hili.
Yes. Yes. No. Babangu nimekuletea kwa sababu umetoka kwetu Kilolo. Karibu. Naomba mkasi tafadhali. Akate utepe.
Nikiwaambia mimi ni mdau wa maendeleo, ni kweli ni mdau wa maendeleo, na ni kweli nampenda Bwana Yesu Kristo. Udau wa maendeleo umekuwa unanifanya kwa sababu moja, ninampenda Bwana Yesu Kristo. Ninashiriki kwenye matatizo mengi sana ya wilaya ya Kilolo, mkoani Iringa, Dar es Salaam pia. Lakini sio mimi, ni kwa sababu Mungu anafahamu familia niliyozaliwa ni duni, yenye pato kidogo. Nimesomeshwa kwa maisha magumu, lakini hakuniacha, akasema nitakupa riziki isiyofanana na wengine, lakini kaitumie katika haki, ukiamini Bwana Yesu Kristo yupo. Hilo ndilo linanipa ujasiri mkubwa na kuamini kwamba hakuna asiyeweza mbele ya Bwana Yesu Kristo. Nikiwa kama mwanafamilia wa kanisa hili au mshauri, ikiwapendeza kama nilivyoomba mwanzo, bado nitashiriki nanyi katika mambo mengi. Kabla ya kuzungumza lolote lile, daima siku zote sadaka unapomtolea Bwana Yesu Kristo lazima utoe katika moyo. Mafundisho yanasema hivyo na viongozi wametufundisha. Lakini kabla nikate utepe huu, nafikiri ipo sababu ya msingi kwamba utepe hauwezi kukatwa bila kumtolea sadaka Mwenyezi Mungu, kwa sababu maneno haya yameleta faraja na masomo makubwa kwa Wakristo kuifundisha dunia kwamba nyimbo hizi hazikutembea bure. Hii ni hewa au maneno ambayo ni ujumbe mkubwa dunia itutambue sisi Wakristo wa EAGT kwamba tupo pamoja na yeye. Hii tunayokwenda kuizindua leo ikasikike dunia nzima, isikike mataifa yote, inyoshe mkono wake wa baraka, pamoja na waandishi wa habari ambao wanatoa taarifa hizi, pale wanapoliona kanisa letu la EAGT kupitia kwaya hii, basi wajue uwepo wa Mungu upo. Ningeomba nikate utepe huu kwa shilingi 100,000, mengine yaendelee.
Yes, yes, yes. Piga makofi ya shangwe na vigelegele. Kijana mwenye nguvu, naomba usogee hapa umsaidie mgeni rasmi tafadhali. Yes.
Hii si flashi peke yake, ni maneno ya Bwana Yesu Kristo.
Hallelujah.
Hii sio flashi wala sio pambo. Flash inawezekana. Hebu iimbe huu wimbo kidogo, walau sekunde moja tuisikilize, wakati tunaamini baraka za Mungu zipo.
Safi. Safi, safi.
Ndugu zetu wa studio, tunaomba kwanza tuwekee hili kwanza.
Amen.
Yes.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashindwa nimwambie nini kwa sababu nimekutana na mwenye jina langu anaitwa Aidan Mabuga na ndiyo askofu wa AGT. Sasa nimwite nani? Sina sababu ya kumuita ila niseme ni baba yangu kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Neno la Mungu ni dawa, laponya nafsi, mwili na roho.
Ndugu zangu wapendwa, kila lenye mwanzo haliwezi kosa na kuwa na mwisho, lakini Bwana Yesu Kristo ni Alfa na Omega. Yeye ni mwanzo na mwisho. Ndugu zangu wapendwa, mimi kwa mwezi nazunguka kwenye harambee mbalimbali, nazunguka kwenye matamasha mbalimbali, nasimama kwenye mikutano mbalimbali, lakini mkutano huu umekuwa ni wa kipekee pia. Niseme ni mkutano wa kipekee, si mkutano, ni mkusanyiko ambao nimeamini EAGT ni watu wenye ushirikiano, wenye umoja, na ni kweli wanaweza kusimama imara. 95% ni wanakwaya mlioko ndani humu. Macho yangu yanaeleza kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Hii inadhihirisha uwepo wa Mungu upo. Lakini kwenye kuchangia hii harambee ambayo nakwenda kuizindua siku ya leo, niliyesimama mbele yenu nitaifungua harambee hii kwa shilingi 500,000 tena.
Piga makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Studio. Hebu sema 600,000 hiyo. Hebu sema 600,000 tayari. Sijui hivi kuna mtu alifeli hesabu darasani hapa? Twende kwa mwongozo wangu, nipo makini kwenye hela. Sisi ni Wahehe bwana, kwa raha zetu. Ehe, twende baba.
Ndugu zangu wapendwa, tunafanya hivi si kwa sababu tumetosheka, ni kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo, ni kwa sababu ya umoja wetu, ni kwa sababu ya upendo wetu. Na yote yanafanyika katika mambo mawili. Kitu cha kwanza ni kuamini Bwana Mungu. Kitu cha pili ni kuamini viongozi wanaotuongoza, ikiwepo viongozi wa dini pamoja na serikali kuu. Kwa haya yote ndiyo yanatufanya tusimame hapa tuweze kujitoa na kumtolea sadaka Mungu, kwa sababu unapotoa utabarikiwa. Ndugu zangu wapendwa, mimi naamini nyinyi Wakristo wenzangu, lakini ni washauri kama alivyosema mchungaji wetu mwanzo, yeyote anayeweza kutoa atafanikiwa. Na kama huamini, mimi naamini ipo siku taamini. Ninasema hivi kwa sababu mimi nashuhudia ukweli. Mmoja ya watu ambao wameishi kwenye maisha magumu duniani, nikiwepo mimi pia. Nimeishi maisha ambayo nikizungumzia historia yake unaweza ukalia na ukasaga meno. Nasema kwa sababu niliamini Bwana Yesu Kristo yupo na ipo siku tutafika. Kwa hiyo Wakristo wenzangu, msikatishwe tamaa, msidanganywe. Asikwambie mtu mwache Bwana Yesu Kristo utapata manufaa, huyo yeye ndiyo anayepotea. Ukitaka kuamini maendeleo yanakuja, ni pamoja na kuamini Bwana Yesu Kristo na kusikiliza maandiko na kutii sheria zote, ikiwepo viongozi wa dini. Asiyefuzwa na mamaye anaweza kufuzwa na ulimwengu. Ndugu zangu wapendwa, najua mmetaja mambo mengi sana kwenye hili sala mkielezea changamoto zinazopatikana, lakini changamoto hizi zitatatuliwa na sisi Wakristo wenyewe. Hakuna atakayeitatua changamoto bila sisi Wakristo. Wakristo tujitoe na tuamini na tumtumikie Mungu. Moja ya watu ambao pia nao watashiriki kujitoa, na mimi nitajitoa pia. Kama nilivyosema mwanzo kwamba mimi nimefungua kwa shilingi 500,000, nitaikabidhi kupitia akaunti ya simu au akaunti ya kanisa ili iwe sehemu ya mchango wangu. Nasema hivyo, tunafungua harambee yetu. Naomba na kuwashukuru, asanteni sana.
600,000 baba. Mnyalukolo.
Kweli kweli nakushikia na ukate tena kwa damu ya mwana kondoo. Uko mbele Mnyarukolo, mimi nitakuombea. Haleluya.